Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, bado tuko na Priscilla, mama mkwe, mamake Jux, dada wa Jux, Fatuma, na rafiki yake dada yake Jux, wote wako hapa wanafurahi na kucheza ngoma ya kwake Jux, wanaenjoy ngoma ambayo Jux kamshirikisha Diamond Platnumz, wanacheza na kufurahi na nini. Mama mjanja bwana, mamake Jux ni mtu fulani hivi ambaye hana mambo mengi na amempokea mkwewe safi, wanaenjoy. Na hapa huyu akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba ndo tuseme huyo kiumbe nyota kwamba ndo tuseme huyo kiumbe nyote hamjamuona au? Yakaja akasema twiga. Sasa kwamba mwacheni mama wa watu jamani na ua lake kichwani. Yakaja akasema bitter leaf. Yasa kwamba haya bwana. Yakaja akasema pia kwamba ila mitandao bwana haisahau hizi video siku kuna siku zitatumika. Yakaja akasema wewe waache tu, kwa sababu kwamba hicho kibanio atakuwa kaletewa na mkewe kutoka mkwewe kutoka Nigeria. Yakaja akasema kwamba oh, Oguni kill you. Oguni maana yake nini? Wa Nigeria wamesambaa kweli kweli kwenye peji za umbea za Tanzania, kwa sababu kwamba mama akaonyesha upendo mkubwa sana kwa mkwe wake. Yakasema kwamba rafu ndo mara yake ya kwanza isee. Yakasema kwamba oh, anasema CCM oye, ningetaja timu ila la kwamba ila mi sio shabiki wao. Yakaja akasema kwamba shemu wetu tayari ni mwananchi. Yakasema pia kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema poster you go cry tire. Anasema she has come to stay. Deal with it. Yakaja akasema we have no problem with that. Anasema time will tell. Yakasema kwamba she didn't say anything bad. Yakaja akasema pia kwamba I think he is just posting for likes and shed. Anasema he is an illiterate person. Wanamchamba huyu ambaye ameposti wanaposti hizi video. Yakaja akasema pia kwamba Ministry of Forest and Natural Resource. Huyu akaja akasema kwamba Olori Buruku ni Ororuburu, hawa ni wa Nigeria hawa. Anasema kwamba you this hungry blogger, anasema I know you don't have followers but we Niger know how to give you emotional back. Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba star look au African boy ka design hii kibanio mama kanoga kweli kweli. So huyu hapa anasema kwamba hicho kibanio ambacho mama kakivaa ni kinamuonesha kinampa muonekano fulani wa star. Yasa kwamba mama I love you so much. Anasema you are looking very good and nice. Yasa kwamba mama is beautiful and class. Anasema that is the latest fashioneta. Huyo akaja akasema pia kwamba if you don't know fashion, anasema go and ask the latest, okay? So manake wanasema hawa kwamba alichokivaa mama, kama wewe sio mtu wa fashion huwezi kukielewa. Kwa sababu kwamba kama mwanasesere nyie huyo bibi. Huyo akaja akasema pia kwamba beautiful love lives in this family. Yakasema pia kwamba wamedamshi kweli kweli. Yasa kwamba tutafasilia kabisa soon tu. Huyo akaja akasema pia kwamba oh, beautiful family. Yasa kwamba I don't blame you all. Hawa ni wa Nigeria. Yasa kwamba dada mweupe kazuri kweli kweli. Yasa kwamba mama kada wa CCM huyo. Yasa kwamba oh, huyu dada ataolewa, wameendana sana mpaka sura na mama mkwe. Yakasa kwamba mama kapiga chama CCM oye. Yakasa kwamba nyie mama Jux na demu wa Jux mbona wamefanana kweli au macho yangu yananidanganya? Yakaja akasema na mama wote ni Singida mama. Anasema kwamba hatuoni wazee. Ana maana gani huyo?
Yasa kwamba hapo bado stendi mpya Mtwara, kwamba hapo bado stendi mpya Mtwara tunabadilisha jina, tutatumia jina la mkwe wetu. Yasa kwamba ilirudi asione hiki kibanio aisee. Kwa sababu kwamba huyu mama kama yupo kwenye kampeni za chama chetu au ni mwananchi. Kwa sababu kwamba mama kaonesha upendo mkubwa sana kwa Priscilla rasmi, na kwamba rasmi kwa wananchi, karibu da Young Africans. Maana yake hao hapa Chadema no CCM wanasema ni mtu wao, lakini pia Yanga wanasema ni mtu wao huyu mama, kutokana na nguo ambayo kaivaa. Kwa sababu kwamba bora Jux katuletea comment za Kinigeria. Yakaja akasema sema lolote zo, mama itakuwa ni Yanga huyo. Sasa kwamba huyo mwenye simu nyeusi ashapata mtu. Maana yake wanamzungumzia huyu rafiki yake dada yake Jux, rafiki yake Fatuma. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba mimi nawapenda kweli kweli hawa watu, mimi nawapenda kweli kweli hawa watu. Yasa kwamba mama is beautiful in the class. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu dada atolewa, maana sio kwa heka heka hizi. Kwa sababu kwamba mama Jux kafanana kweli na mkwewe. Mama kafanana, mama anafaa kwenda siku ya wananchi kwa Mkapa. Yasa kwamba uzee mwisho Chalinze, mama yuko vizuri sana, ameonyesha upendo wa kweli. Yakasa kwamba kuwa na heshima na wazazi bwana. Kwa sababu kwamba kama una graduate ilo joho na kofia, kama ana graduate ilo joho na kofia. Yakasa kwamba kwa hiyo familia wote ni weusi jamani. Yakasa kwamba ni hivyo tu jamani. Okay. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.